Mambo vipi? Hope uko poa kabisa, hope uko good and bana, leo niko na story ya moja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa zaidi katika kikosi cha Tottenham Hotspur. Ni moja kati ya raia ambao wanatokea kule nchini Korea, na nikisema hivyo kila mmoja I think anakuwa ameshamgundua ni nani ambaye ninamzungumzia hapa, si mwingine bali ni Son au Sony, watu wanapenda kumuita hivyo. Sasa mchezaji kiongozi au ni captain wa klabu ya Tottenham Hotspur ambaye yeye ni raia wa nchini ya Korea Kusini, nyota bana ambaye anafahamika kwa jina la Heung-min Son, au sio bana? Majina hayo sasa ya Kikorea. Sasa anafurahia maisha yake ya soka pamoja na yeye bana kuwa ni mwanajeshi wa jeshi la taifa la Korea Kusini. Bana, watu wengi walikuwa wameweza kujiuliza sana kwamba ni kwa namna gani anaweza kumanage kazi zote mbili, kwa sababu tunajua ni mchezaji mpira, lakini kumbe professional yake nyingine zaidi ni mwanajeshi wa jeshi kutokea kule Korea ya Kusini. Sasa awali bana, mashabiki wa mshambuliaji huyo waliweza kupata hofu kwamba huenda angekosa muda wa kuweza kutumikia soka endapo angepewa masharti magumu ya kuweza kulitumikia jeshi lake kwa muda wote. Sasa Son sasa anasifika kwa ukarimu wake, heshima na utu ambao yuko nao akiwa kule kambini pamoja na wachezaji wengine. Sasa Son mwenye umri wa miaka 32 akiwa likizo kwenye soka anatumia muda wake vizuri kushiriki na vikosi vya jeshi la taifa lake la nchini Korea. Sasa Son aliweza kuzaliwa huko Chuncheon, Korea Kusini. Alianza kazi yake katika academy ya FC Seoul mnamo mwaka 2008. Sasa Son aliweza kutoka kwenye akademi hiyo ya FC Seoul na kujiunga na klabu ya Hamburg ya huko nchini Ujerumani, ndiko ambako pia maisha yake ya soka yaliweza kuendelea. Sio hivyo tu, lakini pia tarehe ya 13 Juni mwaka 2013 Bayer Leverkusen iliweza kuthibitisha uhamisho wake wa Son kutoka huko alikokuwa kwa ada ya shilingi euro milioni 10, ambapo ilikuwa ni ada kubwa zaidi ya uhamisho katika historia ya klabu wakati huo. Aliweza kukubaliana na klabu hiyo kwa muda wa miaka 5, ndio hapo ambapo aliweza kufanyia kazi katika klabu ya Leverkusen Bayern ambayo inafanya vizuri pia katika ligi kuu kule nchini Ujerumani. Lakini pia tarehe 28 Agosti mwaka 2015 Son aliweza kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur kwa euro milioni 22 kwa mkataba wa miaka 5. Mara baada ya kuweza kusaini mkataba wake pia akawa ni mchezaji wa gharama kubwa zaidi katika bara la Asia katika historia ya soka. Simulizi ya maisha yake bana Son inakuwa ina mengi sana ya kujifunza, ikiwemo kuheshimu kila jukumu linalokuja kwenye maisha yako, haijalishi ni kwamba nyakati zipi ambazo unaweza kuzipitia. Tunaona kabisa anafanya kazi mbili, lakini pia kwa weledi mkubwa na kuweza kuzikamilisha kwa muda ambao unastahili na kwa wakati. Watu wengi wameweza kumfahamu, au nchi nyingine tofauti na Korea Kusini tumeweza kumfahamu katika swala zima la soka. Mpaka sasa ni kapteni wa timu ya Tottenham Hotspur na tunajua kwamba ndiko ambako anachezea na ndiko ambako anafanyia kazi huko, lakini kwamba baada akiwa akishatoka likizo ile, tunasema labda msimu ukishaisha, akisharudi tu nyumbani kwao, anakuwa anajiunga na jeshi lake la huko Korea Kusini, kwamba ni mwanajeshi professional kabisa na anafahamika na nchi kama mwanajeshi. Unajua inakuwa ni nyepesi kiasi gani kwa nchi kama hizi kuweza mtu kuwa na vitu kama hivyo. Ni mfano kwamba unakuta mchezaji wa Tanzania ni mchezaji lakini pia anafanya kazi katika jeshi la JWTZ, imekuwa ni ngumu sana, lakini pia kwake yeye tunaona imekuwa ni rahisi. Ni mwanampira lakini pia ni mwanamichezo ambaye anafanya poa katika kikosi cha Tottenham Hotspur, lakini pia akirudi nchini kwao yeye ni mwanajeshi kabisa katika kikosi chao. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X, lakini pia kwenye YouTube channel yetu. Ukisubscribe hapo utakuwa umefanya poa na vitu vingine vitaenda sawa. Ziladi kabisa, that's my name.